Kickoff ya Swahili Pot FM, tukiweza kuangalia washindi wa tournament zilizokamilika weekend iliyopita. Tukianza na tournament ya Mangi Cup Edition, Star Junior ndo washindi wa tournament hiyo baada yanajiri baada ya kuwapiga wana Gede FC magoli 3-0. Kisha tournament ya Fikrin Jacob Super Cup, Star Junior iliweza kupiga fainali ya pili na kuweza kupoteza tournament hiyo na kupigwa magoli 2-0 dhidi ya Midoina FC. Sangatini Holiday August Tournament, Homeboys ndo washindi wa tournament hiyo wanajiri baada ya kuwanyamazisha wana Amani FC magoli 3-2. Tukiweza kuangalia ratiba ya mechi za kirafiki zitakazopigwa wikendi hii, wana Mesamo FC watasafiri katika uga wa Jeshi kipiga na Wajeshi FC kesho Jumapili. Tawini FC watamenyana katika uga wa Chapungu Primary na wana Bravo FC. Kisha Kambe Giants itasafiri katika uga wa Nzovuni ukipiga na wenyeji Santos United. Kisonga mbele ni ligi ya Ganze Sub County. Mechi zote zimeratibiwa kupigwa hapo kesho Jumapili. Starlet FC watamenyana na viongozi wa ligi hiyo King Power katika uga wa Jila. Young Eagles FC watamenyana na Wanashujaa FC katika uga wa Milore Primary. Kisha katika uga wa Malomani Primary, Eleven Stars watakipiga na Istanbul Besiktas. Tumalizie na ligi ya Malindi Sub County Zone Bar. Hivi leo kutaweza kuchezwa michezo mitatu. ADC Galana FC watakuwa katika uga wa Danisa ugaragaza na wana African Stars. Baricho Homeboys watakuwa katika uga wa nyumbani ukipiga na wana Binzaro FC. Katika uga wa Adima FC, wenyeji Adima FC watakuwa katika uga huo ukipiga na Kombeni FC. Ratiba ya kesho Jumapili, Homeboys Bolala watakuwa katika uga wa nyumbani ukisumiza nyasi na wana Sosobora FC. Kisha wana Red Commandos watamenyana na viongozi wa ligi hiyo Mark Rangers katika uga wa Raukani Guard. Kisha mechi itakayohitimisha ratiba hii, African Stars watacheza tena mechi yao ya pili kumaliza mechi ya kiporo na wana 11 Stars katika uga wa Lokole Primary. Kufikia hapo ninashukuru kwa kunisikiliza. Nikiripoti niko eneo bunge la Ganze, kaunti ya Kilifi, kwenye Kickoff ya Swahili Pot FM. Jina langu ni DOUBLEKR. Shukran.